Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la wazira lahu wa la mu'ina lahu wa la shabiha lahu wa la mathila lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu. Ikhwata al-kiram, mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an, na leo tukiwa tunaendelea na Suratul A'la, Sabbih isma, sura ambayo ina aya 19 kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anavyozungumza pia katika sura hii kuhusiana na kumtaja, kumdhukuru, kumkumbuka na kumsifia Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na kwa aliyoyafanya kwetu sisi waja wake na viumbe wake katika mazuri mbalimbali aliyoyafanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase sifa, litakase jina la Mola wako aliye juu. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina, naam. Sabbih isma, litakase jina rabbikal a'la, la Mola wako aliye juu. Manake tulete tasbih, tumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapomsabih Mwenyezi Mungu manake tunamtakasa na kila sifa yenye mapungufu kwamba hana Mwenyezi Mungu, na tuseme sana neno subhanallah, subhanallah, subhanallah kwa fadhila kubwa ambayo tasbihi inayo, na ni dhikri katika dhikri ambazo wanyama na viumbe mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki ya kuomba kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumsabih. Hata radi ambayo unaisikia inatisha, inakupiga, Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, inamsabihi Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Radi pia inamsabihi Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe tunakaa tu tumsabihi Mwenyezi Mungu kwa jina lake tukufu Mwenyezi Mungu, Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa, ameumba, fasawa, akakiweka sawa kila kitu. Alladhi, Mola ambaye khalaqa, ameumba, fasawa, na akakiweka sawa kila kitu. Walladhi, na Mola ambaye qaddara, amekadiria kila kitu, fahada, na akakiongoza. Subhanallah, huyu ndo Mwenyezi Mungu, ndo anastahiki kukusudiwa, anastahiki kusabihiwa, kumsabihi mara zote, Alladhi ambaye, walladhi, na Mola ambaye qaddara, amekadiria kila kitu, kakipanga kila kitu Mwenyezi Mungu, fahada, na akakiongoza, akakipa muongozo. Unazaliwa huwezi kusimama, hujui kusimama, baadaye taratibu unasimama, unakaa, unasimama, unaanza kutembea, unajua kula, yote Mwenyezi Mungu anakuongoza yeye. Walladhi, na Mola ambaye akhraja almar'a, ameotesha malisho. Akhraja almar'a, ameotesha malisho. Malisho haya ya wanyama wanayokula, mimea, majani, wanyama wetu wanakula, lakini vile vile wanadamu pia wanapata mboga mboga. Yote ni malisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaotesha. Alhamdulillah. Faja'alahu, na akayafanya ghuthaan, makavu, ahwa, meusi. Baadaye yanapitia malisho yale yanageuka, yanakauka, yanakuwa makavu, ahwa tena yanakuwa meusi, tena tunayatumia kwa matumizi mengine, mengine yanakuwa mbolea, mengine yanarutubisha ardhi. Ndio sifa zake Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Fajalahu, akayafanya ghuthaan, makavu, ahwa, meusi. Sanuqri'uka, tutakusomesha wewe Muhammad, fala tansa wala hutasahau. Anaambiwa maneno haya Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka, tutakusomesha wewe Muhammad, fala tansa wala hutasahau. Mtume alikuwa anashushiwa Qur'an, na Qur'ani ile anawafundisha maswahaba na hasahau kwamba nilifundishwa vipi vile. Mtume alikuwa anafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika Jibril Qur'an, na mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, yani hajui kusoma chenye kuandikwa pia, lakini anafundishwa na mtume na Jibril alayhi salam, anakamata. Mwenyezi Mungu akaahidi kwamba tutakufundisha Muhammad, fala tansa wala hutasahau illa ma shaa Allah, isipokuwa akipenda Mwenyezi Mungu. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu, ya'lamul jahra, anajua yale ya dhahiri, wama yakhfa, na yale yaliyofichikana. Innahu, kwa Mwenyezi Mungu, ya'lamu, anayajua, aljahra, yaliyo dhahiri ya wazi wazi, wama yakhfa, na yale yaliyofichikana. Wanuyassiruka lilyusra, wanuyassiruka, na tutakufanyia wepesi, tutakurahisishia, lilyusra, kwa ajili ya kuwa mwepesi. Wanuyassiruka, na tutakurahisishia, lilyusra, kwa ajili ya wepesi. Fadhakkir, basi kumbusha, in nafaati dhikra, ikiwa utafaa ukumbusho. Fadhakkir, basi kumbusha, in nafaati dhikra, ikiwa utafaa ukumbusho. Sayadhakkaru, atakumbuka, man yakhsha, yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sayadhakkaru, atakumbuka, man yakhsha, yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana yake anayetakiwa sisi tukumbushe watu, tuzinduane, lakini atakayekumbuka ni yule ambaye ana hofu ya Mungu. Akikumbushwa mbio mbio hurejea. Lakini ukimwona mtu mkaidi, msusuavu wa moyo, moyo wake mzito, mgumu, atakiambiwa yeye hajali. Ukimwambia swali akwambia swali wewe, huyo ana uzito wa moyo wake na ni mtu hatari sana. Sayadhakaru, atakumbuka, man yakhsha, yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wayatajannabuha, na atakaa mbali, atajiepusha na huo ukumbusho. Au wayatajannabuha, na atajiweka mbali na huo ukumbusho. Al-ashqa, mtu muovu. Al-ashqa, mtu muovu zaidi. Alladhi, ambaye yasla an-nar al-kubra, atauingia moto ulio mkubwa. Subhanallah. Alladhi, mtu ambaye yasla an-nar al-kubra, atauingia moto mkubwa. Thumma la yamutu fiha, kisha hata kufa ndani ya huo moto, wala yahya, wala hatakuwa hai. Thumma la yamutu fiha, kisha hatakufa ndani ya huo moto, wala yahya, wala hatakuwa hai. Motoni mtu hatakuwa kifo hana kifo, uhai hana uhai, maana ni kuchomwa na kuunguzwa. Mpaka Mwenyezi Mungu anasema katika Sura An-Nisaa kwamba watabadilishwa, wataungua mpaka watabadilishwa zile ngozi, watabadilishwa kwa ngozi mpya. Mwenyezi Mungu liyadhuka al-adhab, ili wapate kuionja ile adhabu, kuipata vizuri ile adhabu. Subhanallah. Maana ngozi ikiunguzwa ina sifa ya kupoteza hisia baadaye. Kwa Mwenyezi Mungu anavisha ngozi nyingine ili watu wale wapate kuipata ile adhabu, waione kabisa ile adhabu. Subhanallah. Allah tustiri. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule mwenye kujitakasa. Qad aflaha, hakika amefaulu, man tazakka, yule mwenye kujitakasa. Kujitakasa vipi? Ni mtu kujitakasa moyo wake, akajiepusha na dhambi, akajiepusha na shari. Huyo ndiye anajitakasa, anajiweka safi kabisa mbele ya Mola wake. Wa dhakara asma rabbihi, na akalikumbuka jina la Mola wake. Fasalla, na akaswali. Hapa unatajwa umuhimu wa dhikri, kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Wadhakara asma rabbihi, na akamkumbuka Mola wake, akamtaja Mola wake. Fasalla, na akaswali. Na vile vile inatajwa swala, inaambatana na dhikri. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, lakini mnapenda mno maisha ya kidunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, lakini mnapenda mno maisha ya kidunia. Allah anatukataza kuyapenda maisha ya kidunia. Kwa sababu gani? Wal akhiratu, na hali ya kuwa akhira khairun, ni bora zaidi, wa abqa, na ni yenye kubakia. Wal akhiratu, na akhira, khairun, ni bora, wa abqa, na yenye kubakia. Dunia tusiipende, tuitumikie, tufanye kazi, tupate pesa, tupate manufaa yetu, maslahi yetu, lakini katika hali ya kuchunga dunia yetu, tusije kuchupa mipaka kiasi kwamba tukamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaikosa akhira. Wal akhiratu khairun, na akhira hali ya kuwa akhira ni bora zaidi, wa abqa, na ni yenye kubakia. Dunia inakwisha, lakini akhira ni kubaki. Inna hadha, hakika haya, la fi suhufi alula, yamo katika vitabu vya mwanzo. Inna hadha, hakika haya, la fi suhufi alula, yamo katika vitabu vya mwanzo. Vitabu vilivyopita hivyo, Allah anasema yamo haya, yamezungumzwa, yanahimizwa na kuonywa watu na kuhimizwa kumkumbuka Allah, kumtaja na kusimamia kheri na haki. Suhufi Ibrahim wa Musa, vitabu vya Ibrahim na Musa alayhi salam. Nabiullah Ibrahim hakuwa katika mitume ile minne iliyopewa vitabu hasa, ila alipewa kurasa kadhaa, kurasa karibu 10 na kidogo alipewa kwa ajili kama mwongozo wake kwa ajili ya ummati wake. Tunajua vitabu walioshushwa vitabu ni mitume minne, na Nabii Musa alayhi salam, Nabii Isa, Nabii Musa alishushiwa kitabu cha Torati, Nabii Isa kitabu cha Injil, Nabiullah Daud kitabu cha Zabur, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitabu cha Quran.
Lakini baadhi ya mitume kama Nabii Ibrahim alishushiwa kurasa tu ambazo zilikuwa zina mwongozo wa ibada zake na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutafikia hapo sura yetu, billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.